Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho ya katiba na upatikanaji wa katiba mpya. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa mwongozo kuanzia Juni 2022 kuhusiana na kuanza mchakato wa maandalizi ya marekebisho ya katiba, lakini na marekebisho ya katiba tulionayo, lakini pia hata mapendekezo ya katiba mpya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka sasa hivi Wizara ya Katiba na Sheria na Mwanasheria Mkuu wa Serikali hakuna mwongozo wowote, hakuna deadline yoyote, hakuna utafiti wowote, hakuna jambo hili mpaka sasa hivi toka kiongozi wa nchi atoe maelekezo leo miezi 7 halijawekwa mahala popote. Kwa hiyo huwezi hata kuona linafanyiwa kazi kwa namna gani. Mimi nafikiri na naungana kabisa na Mheshimiwa Rais kwamba ni muda mwafaka wa kuangalia katiba yetu. Na moja ya eneo ambalo ni muhimu sana ni kwamba katiba tuliyo nayo haina nguvu za kutosha kulinda na kusimamia fedha na rasilimali za umma kwa sasa. Na ndiyo maana sasa hivi wabunge wote hapa walivyokuwa wakichangia kamati hizi za kifedha, wote wamelalamika, fedha zimeibiwa, fedha zimeliwa. Kila mtu, taarifa za CAG, taarifa ya TAKUKURU, taarifa ya PPRA, zote watu wanalalamikia juu ya wizi wa fedha. Lakini wizi wa fedha ambao hauna dawa, inawezekana kabisa tobo kubwa liko kwenye katiba, ndio maana hatujaweza kutatua tatizo hili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, matobo unaweza kuyaona, taarifa ya CAG hapa bungeni, taarifa ya PPRA, taarifa ya TAKUKURU hazipati muda wa kutosha kujadiliwa na wabunge juu ya hatua mahususi zinazochukuliwa. Lakini pia usiri wa mikataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna usiri mkubwa sana wa mikataba. Matokeo yake usiri huu wa mikataba ndio imekuwa tobo la kusababisha fedha za Watanzania kupotea. Hapa kuna mkataba ule wa SGR kipande cha Tabora Kigoma ambao tayari una mashaka ya trilioni 1.7, malipo ambayo yanatarajiwa kwenda kulipwa yenye mashaka. Lakini tuna mkataba wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambayo mpaka sasa hivi haujulikani mradi huu utaisha lini, tarehe haijulikani, lakini hata hatima ya Watanzania faini ya trilioni 1.3 anayotakiwa kuilipa mkandarasi haijulikani. CSR ya bilioni 260 na yenyewe haijulikani. Tuna mikataba kama ya TRAT na TRAB. CAG amesema tulipwe, waziri wa fedha anasema tusilipwe. Sasa mpaka nayo haina hukumu hiyo, na mikataba mingine yote ambayo inaingiwa na serikali kwa siri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukatae mambo haya kwa kuunga mkono Mheshimiwa Rais kuziba hili tobo kwenye katiba mpya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa bungeni waziri wa fedha.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa bungeni
Kuhusu taarifa.
Taarifa nani anatoa taarifa?
unitunzie muda wangu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Ndumbaro, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba TRAB na TRAT sio mikataba bali ni vyombo vya utatuzi wa migogoro ya kodi.
Mheshimiwa Mpina, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa yake. Ni hukumu ya TRAT na TRAB. Nilimaanisha hukumu ya TRAT na TRAB ambayo CAG ameshathibitisha Watanzania tunaweza kulipwa trilioni 5.595, lakini mpaka sasa hivi hakuna hatima yake, na hata tukihoji wabunge mnakaliwa kimya, hamjibiwi. Mikataba mingine iliyoingiwa na serikali, mingine inaingiwa kwa usiri, mingine hatujui hata tumeingia mkataba ambao una madhara gani kwa Watanzania. Hili tobo hili ni lazima tulizibe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa katika bunge usimamizi dhaifu wa sheria. Waziri wa fedha alisimama hapa. Waziri wa fedha alisimama hapa akasema, nimalizie lingine, nimeongea tena ndugu yangu jirani kwamba reserve zimeshuka kutoka mwaka juzi reserve zimeshuka kutoka dola bilioni 6,000 zimeshuka zikawa bilioni 4,500. Jamani, masomo ya uchumi ni sayansi. Narudi tena, twendeni tufuatilie kwa makini reserve zina build vipi. Reserve zilizoongezeka zilikuwa ni trilioni 1.3, tumeitoa IMF na ndio zikaongezeka reserve. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza, hatujawahi toka nchi hii ianze, hatujawahi kuwa na akiba za fedha za kigeni bilioni 6,000, wala hatujawahi kuwa na akiba ya fedha za kigeni reserve bilioni 4,500. Kwa hiyo ni maneno ya uongo, hatujawahi kuwa nayo.
Haya, asante sana, muda wako umekwisha.
Lakini la pili, Mheshimiwa, dakika moja Mheshimiwa Mwenyekiti.
Muda wako umekwisha. Nilimuita Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo, wakati huo Mheshimiwa Regina Ndege kwa anajiandaa. Waheshimiwa, nazidi kusisitiza tutumie muda tuliopewa, hatutaongeza dakika hata moja.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Na Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.